Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Leo tunaadhimisha kumbukumbu ya 23 ya kifo cha baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika sadaka hii tunamwombea Mungu ampe raha za milele huko mbinguni, na wakati ule ule tunaliombea taifa letu liendelee katika amani na mshikamano. Kwa heshima tunapenda kumkaribisha Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika ibada hii pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu na viongozi wote pamoja na wanafamilia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sote tuko wa dhambi, tujue dhambi zetu, tujiweke tayari kutoa sadaka takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Bwana, leo tunakumbuka siku ya kufariki dunia mtumishi wako Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunakuomba umiminie wingi wa huruma yako isiyo na mwisho na umjalie kwa wema wako akae na jamii ya watakatifu wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 33 aya ya 13 mpaka aya ya 21. Sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, nanyi mlio karibu kirini uweza wangu. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Macho yako yatamwona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Moyo wako utatafakari hofu ile. Yuko wapi yeye aliyehesabu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru? Yuko wapi yeye aliyeihesabu minara? Hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usiyoweza kuyafahamu, watu wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo. Angalia Sayuni, mji wa idi zetu. Macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha, ema isiyotangatanga, vigingi vyake havitang'olewa, wala kamba zake hazitakatika. Bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi, mwenye adhama, mahali penye mito mipana na vijito, pasipopita mashua na kasia yake, wala hapana merikebu ya vita itakayopita hapo. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 7. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana huchukii upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Leo ikiwa ni miaka 23 tangu mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametutoka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuadhimisha kumbukumbu yetu hii tukiwa pamoja na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wakuu wa serikali pamoja na wanafamilia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo tunakuja vile vile kumwombea raha ya milele mbinguni na kuomba kwamba kama Mungu anaona inafaa, siku moja tumwadhimishe kama mmojawapo wa mashujaa wetu watakatifu waliotangazwa rasmi. Tena tukumbuke mwaka huu tunaadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwake. Alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922. Katika maisha yake na zaidi baada ya kifo chake, wengi tunajiuliza huyu Mwalimu Nyerere alikuwa mtu wa aina gani, mwenye malengo yapi na tabia ipi? Alitimizaje majukumu yake kama binadamu, kama kiongozi na kama mwamini katika kanisa letu? Hata wengine wanashangaa inakuwaje kanisa linataka kumtangaza mtakatifu. Kwa nusu karne, Mwalimu Nyerere aliongoza fikra na matendo ya Tanzania. Aliongoza maono ya Afrika na alijulikana ulimwengu mzima. Alipokuwa akipigania uhuru wa Tanganyika na baada ya uhuru akiwa kiongozi wa kijamaa mwenye hisia kali juu ya heshima ya binadamu wote, akiwa mstari wa mbele kupigania ukombozi wa Afrika kutoka kwa ukoloni na udhalilishaji, akiunga mkono mataifa yaliyokuwa yakipigania uhuru na heshima ya Mwafrika, hasa Afrika ya Kusini na Kati, na hatimaye akiwa rais mstaafu mwenye busara, msukumo wa kuleta amani na maridhiano katika nchi za Afrika na ushirikiano wa nchi za Kusini. Siku zote alikuwa mwalimu aliyefundisha kwa maneno na mfano wa maisha yake. Sasa baada ya kifo chake anatufanya tutafakari maisha baada ya kifo. Wakati wanasiasa wa vyama vyote wanashindana kumwagia sifa kwa matumaini ya kuogelea katika kipindi cha utukufu huo, waamini wanajiuliza yuko wapi sasa Huyu mwana stahili wa kanisa. Hii inaeleweka kwa sababu alipokuwa Nyerere anaongelea katika hotuba yake ya pale Kilimanjaro hoteli mwaka 1995, alisema kila mara alikuwa akibeba vitabu viwili, Biblia na Azimio la Arusha. Hii ina maana kwamba alikuwa anabeba mkono mmoja neno la Mungu na upande wa pili maadili ya kisiasa. Kwa hiyo maisha yake aliyoyaamini na aliyoyatumikia ndiyo hayo. Yeye alikuwa mtu mcha Mungu, aliamini katika uwezo wa Mungu. Waamini wa kanisa ya Mtakatifu Oysterbay kule Dar es Salaam wanakumbuka ukarimu wake na uwepo wake kwenye ibada bila kukosa, na kila alipokwenda aliulizia na kanisa la karibu liko wapi. Katika ulimwengu wa maadili yaliyokuwa yanaporomoka hasa katika viongozi wa Afrika, alikuwa mtu wa kanuni za maadili. Alitaka adabu na heshima kwa watu na alikuwa mcha Mungu. Yeye alikuwa mwanasiasa mzuri. Watanzania wanamuita baba wa taifa na kanisa linamuita mwanasiasa mwenye harufu ya utakatifu, mtumishi wa Mungu. Mwanasiasa mzuri na mtakatifu ni yule anayemwamini Mungu na hivyo kujua kwamba yeye siyo kamili, lakini kuna nguvu iliyo kubwa kuliko yeye ambayo kila mtu anapaswa kuheshimu na kutii. Ni yule anayewapenda wanadamu wenzake na kuona ndani yao sura ya Mungu inayopashwa kuheshimiwa na kusaidiwa, kama tulivyosoma katika somo la kwanza la Nabii Isaya inalosema, yeye atendaye kwa haki na kunena kwa adili, yeye anayedharau faida na dhuluma, akungutaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye sikio lake asisikie habari za damu, na kufumba macho yake asione uovu. Isaya sura ya 33 aya ya 15. Tuliyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 6, heri wenye njaa na kiu ya haki. Itikadi yake Mwalimu Nyerere ya ujamaa ilitaka kumpa kila mtu fursa ya kipande cha keki ya taifa, hata na hasa yule mnyonge. Kwa Nyerere, binadamu ni mtakatifu na hakuna anayepashwa kuachwa nyuma wala kuwa na njaa na taabu. Wazo linaweza kuwa la kufikirika na gumu kufanikiwa, lakini hiyo ilibaki dira yake. Watakatifu wanaundwa na muono huo. Katika Injili tunaendelea sura ya 6 ya 20, heri walio maskini, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mwanzoni mwa vyama vingi, mwanasiasa mmoja mashuhuri aliyekuja nyumbani kutoka nchi za nje alitangaza kwamba Nyerere ameweka mabilioni ya shilingi katika akaunti za kigeni na akajitolea kuthibitisha hilo. Watu walimfahamu vyema Nyerere, walianza kuondoka kwenye mkutano wake, na alipopewa changamoto ya kuthibitisha hilo alifariki miaka kadhaa kabla ya kuleta uthibitisho wowote. Nyerere alifahamu kuwa ni kiongozi wa watu maskini, aliishi kwa ukawaida na uduni. Baada ya kustaafu, Watanzania waliona aibu ya nyumba yake duni na jeshi likamjengea nyumba nzuri kijijini kwake Butiama, lakini alifariki dunia kabla hajaifurahia. Injili inaendelea kusema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Si Tanzania pekee bali kwa Afrika yote iliyokandamizwa. Alikuwa ameapa kutopumzika mpaka Afrika yote itakapokuwa huru. Kwake hakungekuwa uhuru au amani ya kweli ikiwa bado kuna nchi ya Afrika wanaodhalilishwa na ukoloni na ubaguzi. Kukazia wakati wa ubaguzi wa rangi, kuanzia wakati wa ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini hadi Angola, alijitolea kila alichoweza ili nao waweze kufurahia heshima na amani katika nchi zao.
Alifurahia aone heshima ya mtu mweusi. Nchini Tanzania aliweka kipaumbele chake kuwaunganisha watu wa makabila 130 wenye dini na rangi tofauti kuwa taifa la ndugu na dada wanaopendana na kuheshimiana. Usemi wake ulikuwa hivi: hakuna muda, au tunaungana au tunaangamia. Aliheshimiwa ulimwenguni pote kwa kanuni zake kuhusu haki, heshima na amani. Injili inaendelea sura ya 5 aya 5. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Akiwa na umri wa miaka 63 tu alistaafu mamlaka, akijua kwamba mamlaka sio mali ya mtu binafsi, bali ni amana unayopewa na Mwenyezi Mungu. Wakati huo baadhi ya marais wa Afrika hata wakiwa na umri wa miaka 80 bado hawakupenda kuachia ngazi. Yeye alikuwa mfano wa kuigwa. Je, tunajiuliza baada ya kusema haya yote, na naweza nikaendelea naongea mengi sana. Je, Nyerere alikuwa malaika? Hapana. Nyerere hakuwa malaika, alikuwa ni binadamu, na bila shaka yoyote alikuwa na mapungufu yake na alifanya makosa yake, hata mengine yeye mwenyewe aliyakiri kadamnasi. Mtakatifu sio mtu asiyekosa. Hata Mtakatifu Petro alimkana Yesu, lakini bado Yesu akamfanya kiongozi wa kanisa. Mtakatifu ni mtu anayekosa na baadaye akitambua kosa lake anatubu na kulisahihisha, na Nyerere alikuwa mmojawapo wa hao. Mwalimu Nyerere akiwa hai na baada ya kufa amekuwa heshima na taifa ya Tanzania. Sote tunajivuna kwamba alikuwa rais wetu na tunamkubali kwamba ni baba wa taifa. Tunapoadhimisha siku ya Nyerere, tunaadhimisha vile vile siku ya madaraka, siku ya uongozi. Hivyo kama Mungu atuagizavyo, tuwapende viongozi wetu, tuwaombee viongozi wetu, tuwatii viongozi wetu, kama tunavyosoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako na kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, hapo ogopa. Warumi 13 sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 3. Nasi leo tunapokuwa na furaha ya kuwa na rais wetu na uongozi wa juu, na waomba na kuwasihi sana, tumwombee rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mungu aendelee kumbariki na kumpa busara na nguvu za roho na mwili, ili aendelee kutuongoza vema katika hali ya amani na maendeleo, tukishika sheria na kurahisisha uongozi wake. Wakati huo huo, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa amani, mshikamano na uelewano tulio nao wa Tanzania, na tuendelee kukanyaga katika nyayo za Mwalimu Nyerere za kudumisha ule umoja na mshikamano. Ndugu zangu, tuzidi kumwombea hayati Mwalimu Nyerere. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.
Zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu na wote wenye daraja takatifu, wawaongoze vema kondoo wako katika njia ya wokovu. Ee Mungu, tunamuombea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa jinsi alivyoishi imani yake hapa duniani. Tunakuomba atangazwe mwenye heri. Katika uongozi wake aliwatetea wanyonge na maskini na kuzitetea nchi za Afrika zipate uhuru. Tunakuomba e Mungu, apate tuzo huko kwako mbinguni. Alionesha mfano wa kiongozi aliyejitoa kwa moyo thabiti kwa ajili ya taifa letu Tanzania. Tunakuomba e Mungu, viongozi wetu wa nchi za Afrika waige mfano wake. Tunawaombea viongozi wetu wa serikali, wasimamie uadilifu na wawe viongozi bora. Wajaliwe busara na hekima katika uongozi wao.
Taifa letu Tanzania na mataifa yote yawe na amani ya kweli, ili raia wote waendelee kuishi kwa amani na upendo. Tunawaombea viongozi wote marehemu walioongoza nchi yetu Tanzania kwa haki na amani, wajaliwe kuona uso wako.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu na uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ya leo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba usikilize maombi yetu kwa ajili ya mtumishi wako Julius Kambarage Nyerere, ambaye leo tunaadhimisha kumbukumbu ya kufariki kwake, na kwa njia ya sadaka hii ya upatanisho na ya sifa upende kumweka miongoni mwa watakatifu wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye ndiye mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu yako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umestahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na msimamizi wetu wa kitume Askofu Methodi Kilaini na waklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Julius Kambarage Nyerere uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, Usitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mwako. Kwa kuinamiana tutakiane amani ya Bwana. Wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Kondoo wa Mungu ondoaye
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu ya
Sala kabla ya komunyo, sala ya imani. Yesu Kristo Mwokozi wangu, nasadiki upo kweli katika altare hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiye mwenyewe uliyetueleza. Sala ya matumaini. E Mungu wangu, umesema kwamba watu waliokutumainia watadanganyika kwako. Basi nimekutumainia kwamba utatimiza maagano uliyoagana nasi, kuwa nikilishwa mwili wako duniani hapa nitapata kufika kwako mbinguni na ukuona milele. Sala ya mapendo. E Mungu wangu, umejifumba katika sakramentu ya Ekaristi kwa sababu umenipenda mno. Unitie moyo wa kupenda sana vile vile ulivyonipenda. Sala ya kutamani. Roho yangu inakutamani Mungu wangu, ndiye mwenye kunifurahisha, ndiye mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kuu, uje kuniangalia, uje ukaa kwangu, nami nikae nawe.
Father, nendeni, nendeni. Kwa ajili ya kurahisisha upokeaji kwa wote, mapadri wawili watajongea kule katikati na waamini mlioko sehemu ya nyuma ya kanisa mtapokelea huko huko. Wengine tunakaribishwa kujongea hapa mbele.
Sala baada ya komunyo. Sala ya mapendo. E Mungu wangu, umo moyoni mwangu na kushika kifuani mwangu, sikuwa tayari mno kupokea. Nina haya kwa sababu hali yangu ukosefu. Ukataa kuja kwangu, umekuja kweli, umekuja kunipa hakika mapendo yako makuu na kupenda Mungu wangu, sijui nikupendeje, nitie mapendo, nikupende kama unavyostahili kupendwa. Sala ya kushukuru. Yesu wangu, takurudishia nini? Umenilisha mwili wako mtakatifu, umeungana nami kabisa. Ni haki nitoe kitu chako kabisa, nakutolea mwili wangu, akili yangu, matendo yangu, kazi yangu, mateso yangu, mwili wangu mzima. Sitaki jambo jinginelo ila la kukupenda na kutumikia siku zote. Sala ya kuomba. Yesu mwema, umo moyoni mwangu sasa, huwezi kuninyima kitu, na kuomba unipe kwanza neema yako, niendelee kukupenda, nikuche, nisitende dhambi tena, wala macho yangu yasipendelee tena kuangalia puzi za dunia, wala ulimi wangu uliokugusa usitaje neno baya, wala moyo wangu uliokupokea usifanye tamaa mbaya. Njalie vile vile mahitaji ya maisha, afya njema na riziki ya kutosha. Yesu wangu, na kuomba pia wafanizie vema jamaa zangu, rafiki zangu, wafadhili wangu, wakuu na wadogo, hasa mapadiri wangu. Uilinde Kanisa Katoliki, Baba Mtakatifu na askofu wetu. Waongoze watu wanaokutaka, wapokee kwako marehemu wanaokulilia. Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho wa Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, umezipokea kwa upendo sala za sadaka zetu tulizokutolea kwa ajili ya roho ya mtumishi wako Julius Kambarage Nyerere. Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili iwapo madoa ya dhambi yalimchafua yaondolewe kwa huruma yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kofia. Kofia.
Kristu. Basi tunapoelekea mwishoni mwa misa tutapata baraka, halafu Baba Askofu atamkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Rais Isidori Philip Mpango ili atupe salamu kwa ufupi, halafu tutahitimisha misa na kuendelea na ratiba nyinginezo.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga wa amani.
Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima. Tuketi. Tunafurahi kutambua uwepo wa mtoto wa baba wa taifa Makongoro Nyerere ambaye kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Manyara. Karibu sana. Kwa heshima na taadhima, napenda kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Isidore Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atupe neno kwa niaba ya Rais.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mhashamu Baba Askofu Methodius Kilaini, msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Bukoba, waheshimiwa sana mapadre, waheshimiwa masista, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote waandamizi wa serikali na chama, natambua uwepo wa wanakwaya, ministranti na waumini wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza nakushukuru kwa kuniruhusu niseme mawili matatu kwa niaba yako. Nakushukuru sana. Asante sana kwa heshima hiyo kubwa. Ndugu zangu wana Kagera, tumekutanyika hapa kuanza rasmi maadhimisho ya kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu. Kwa la kwanza, napenda sana kuwashukuru familia ya Mwalimu Nyerere, na bahati nzuri mwanaye yuko hapa, lakini na familia nzima. Ujumbe ni mmoja tu, muendelee kumshukuru Mungu kwa kuinua kiongozi wa mfano duniani kutoka kwenye familia yenu. Huwezi kujua, pengine atainua mwingine kutoka huko huko miaka ijayo. Lakini katika nafasi hiyo pia najua Mwalimu, tumesikia hapa, alifanya mengi makubwa, lakini alikuwa na mwenza wake. Kwa nafasi hii ninawaomba Watanzania wote tuendelee kumwombea mama yetu Mama Maria Nyerere ili apate uzee mtakatifu na afya njema. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumesikia sifa nyingi ambazo Mhashamu Baba Kilaini amezieleza hapa za Mwalimu, na changamoto kubwa tuliyo nayo, kila mmoja katika ngazi yake, Ni kujitahidi kuiga mfano wake mzuri. Toka uhuru alisisitiza sana uhuru na umoja. Tunamshukuru Mungu sana, Watanzania sisi bado ni wamoja, lakini lazima tuendelee kushikamana na kuwa wamoja. Mwalimu alisisitiza sana amani, na kweli aliitafuta amani. Hapa nchini tunajisifu kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini aliifanyia kazi. Kadhalika alitafuta amani katika nchi jirani za Afrika. Tumesikia vizuri. Sasa tusibweteke. Kwa niwaombe Watanzania wenzangu, tuendelee kusisitiza amani katika taifa letu, amani katika bara letu la Afrika na dunia nzima. Lakini Mwalimu pia miaka ya mwanzo alisisitiza sana uhuru na kazi. Kwa Watanzania hili ni jambo la muhimu sana. Ni lazima tuendelee kufanya kazi ili kuleta maendeleo ya taifa letu, na kila mmoja kwa nafasi yake. Na waona waheshimiwa masista hapa, najua kazi yenu kubwa ni kusali na kutuombea, kuiombea nchi yetu na kuiombea ulimwengu. Msichoke, najua mnafanya, lakini muendelee kufanya kazi hiyo. Lakini pia mababa, mapadre na waumini wengine wote, lakini pia sisi tulioko katika utume ndani ya serikali ni lazima kufanya kazi. Na tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa wito wako kwamba kazi iendelee, na kweli kazi iendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia hapa baba wa taifa alichukia sana rushwa. Sasa sisi viongozi kweli tunatenda haki huko? Hatuwadai rushwa watu wanyonge? Nakumbuka baba wa taifa alisema mtu akichukua rushwa huyu yafaa atandikwe viboko. Je, kweli Tanzania leo hakuna rushwa? Wanyonge wanapata haki yao? Hilo ni jukumu letu wote, viongozi na wasio viongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu Nyerere alisisitiza sana elimu, na sisi tuliopata elimu tuliambiwa tunao wajibu wa kurudisha kwenye nchi yetu kile tulichopata. Kwa niwaombe sana vijana wa Kitanzania, mnapokuwa shuleni, mnapokuwa kwenye vyuo, mfanye bidii ya kusoma. Bado tunahitaji wataalamu wa kila aina, tusibweteke. Kwa niwaombe sana na sisi ambao tunatumika katika taasisi mbalimbali za umma na serikali kuu kufanya kazi kwa uadilifu. Msikwapue mali za umma, ni za wanyonge. Tumsifu Yesu Kristo. Naweza kuendelea na kuendelea, lakini niwaombe sana labda jambo moja kubwa ambalo tunajifunza kwa baba wa taifa. Mimi nilishangaa mara ya kwanza nilipokuta ametafsiri hata Injili zote nne, alizitafsiri kwa kutumia mashairi. Licha ya haya tuliyosikia pale Oysterbay kwamba alikuwa anasali kila siku na akisafiri pia alitafuta kanisa kuomba uongozi wa Mungu katika kazi. Kwa hiyo na sisi ni fundisho kwetu, viongozi na wasio viongozi, kila mtu katika kazi yake kumtanguliza Mungu, kutafuta hekima yake katika kutenda kazi zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Kilaini, tunakushukuru sana kwa mafundisho yako. Asante sana kwa ibada nzuri. Tunawashukuru wanakwaya, kwaya mahiri kabisa. Tunawashukuru Tunawashukuru waumini na asanteni sana kwa kumpokea Mheshimiwa Rais vizuri katika mkoa wa Kagera, lakini na sisi wengine tumepokelewa vizuri kama ilivyo ukarimu wa kawaida wa wananchi wa mkoa huu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunatarajia tutakutana pale uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kukamilisha sasa shughuli ya kumwenzi baba wa taifa, lakini vile vile kumalizia kufikia kilele cha kuzima mwenge wa uhuru. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Natumaini Mheshimiwa Rais sijakuangusha.
Kwa niaba ya Jimbo Katoliki la Bukoba tunapenda kushukuru sana Dr. Isidori Mpango kwa maneno mazuri ambayo umeyasema kwa niaba ya Rais. Tunapenda kushukuru sana Rais wetu mpendwa kwa kutupa heshima ya kuja kusali pamoja nasi tunapomwombea na kumkumbuka mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante sana. Tunamshukuru vile vile Waziri Mkuu, mawaziri na viongozi wengine wote, na vile vile tunakushukuru mkuu wa mkoa wetu ambaye tumekuwa pamoja katika kutayarisha mambo haya. Asante sana, Mungu awe nanyi. Napenda kuwashukuru wanakwaya kama alivyowashukuru samani, tumewakatiza katiza shauri ya muda, najua mlikuwa mmetayarisha mambo mengi sana. Napenda kuwashukuru na waamini kwa sababu tumewajulisha kwa muda mfupi kwamba baba atakuja saa hizi na yote mmeweza kuamka usiku na kuweza kufika hapa. Asante sana masista, mapadre pamoja na waamini wote kwa kuja kusali pamoja nasi na kumsindikiza na kumpokea rais wetu katika kanisa letu hili kuu la Bukoba. Asante sana. Na sote pamoja tuendelee kumwombea rais wetu na tuendelee kuelekea Kaitaba ili tuweze kumaliza ngwe hii.
Nendeni na amani.
Kuna habari nzuri wanakwaya, mmeimba vizuri. Sasa mkimalizia muimbe vizuri zaidi, kwa sababu rais anachangia kwaya yetu ya Muungano ya Bukoba shilingi milioni 3.